Rais wa Ukraine Zelensky amesema hakukuwa na njia mbadala kwa nchi za magharibi bali kuipa Ukraine silaha nzito, huku Ujerumani ikishindwa kuthibitisha iwapo itatoa vifaru vyake chapa Leopards. Mkutano ulioongozwa na Marekani uliwahusisha washirika takriban 50 wa Ukraine umepitisha msaada wa kijeshi wenye thamani ya mabilioni ya dola, ikiwa ni pamoja na magari ya kivita na silaha zinazohitajika kurudisha nyuma vikosi vya Russia kwenye uwanja wa mapambano. Hata hivyo, Rais Zelensky katika mkutano huo amesisitiza anahitaji zaidi ya vifaru vya kivita juu ya msaada huo uliopitishwa kwa taifa lake. Akihutubia mkutano huo kwa njia ya video, Zelensky aliwahimiza washirika hao kuharakisha upelekwaji wa silaha na kuweka mkazo upatikanaji wa vifaru chapa Leopard 2 kutoka Ujerumani. Kila siku tunaona kwamba hakuna mbadala zaidi ya kufanya maamuzi kuhusu upatikanaji wa vifaru, alisema Zelensky katika hotuba yake. Matarajio yaliongezeka kwa washirika wa Kiev kabla ya mkutano wa siku ya jana Ijumaa, ulioongozwa na Austin, kwamba Ujerumani ingelikubali walau nchi zingine zinazotumia aina hiyo ya vifaru aina ya Leopard wangeruhusiwa kuvipeleka Ukraine. Sababu ya Ujerumani kusita kutoa majibu ya moja kwa moja bado hazijawa wazi, kwani Uingereza imekubali kutuma vifaru vyake 14 aina ya Challenger 2 nchini Ukraine.